Nikuulizeni wazee, hiyo ni dhuluma au sio dhuluma? Dhuluma. Kwa hiyo nitaka kukumbusha, anayetaka kuolewa anakaa na yule anayetaka kumuoa, anapanga mahari. Mahari yangu 40,000, 50,000, anachukua anampa mwenyewe. Sasa mtoto ndio anasema hii 40,000, 5,000 nampa mama, 5,000 nampa baba, 2,000 nampa kaka. Baada ya yeye mwenyewe kupewa mahari ni hidaya kwa muolewaji. La pili, Shehe alikumbusha jana, Waislamu wengi hawataki kuswali. Waislamu wengi wanakuwa wavivu kufanya ibada ya Allah. Sasa nataka niseme hivi leo kwa wasiojua, ibada ya swala haina excuse kwa mwanamume, haina. Hakuna aya wala hadithi aliambiwa Mtume mgonjwa akiumwa asiswali. Hadithi hiyo hakuna wala aya hiyo hakuna. Wenye excuse ya kuswali ni kina mama wenyewe, wanajua kwa nini wamesamehewa. Kwa hiyo muhadhara wetu au kongamano wetu tunalifunga kwa kuwakumbusha kina baba wote, vijana wote, swala ni kitu muhimu sana. La tatu, kudharauliana. Fulani anamdharau fulani. Lazima watu tuheshimiane. Allah anasema haiwi Waislamu kupata pepo mpaka wapendane. Yaani mapenzi yenu nyinyi ndio yatawafanya muingie peponi. Yaani hapa tunakumbushana, nimepewa dakika chache kwa ajili ya kufanya summarize. Kina mama, yoyote aliyepiga sindano za uzazi wa mpango akafunga sijui pigi, sijui akachanja chale, sijui akafunga lupu, mnatakiwa mfanye toba na istighfar. Wazungu wamekuwekeni sindano, wamekuoneni huruma, Wangoni sijui kabila gani, mpunguze kuzaa. Yaani wazungu wanakuonea huruma wewe Mungoni unazaa sana. Kwani hivi mzungu anamjua Mungoni kweli? Mpaka anamletea misindano ya majira, nyewe wanakujueni nyie. Wazungu wanajua kuna kabila Wangoni au wa Matumbi au Wanyamwezi. Ndio utawakuta wale waliopiga sindano za mpango, utamkuta mwanamke kavimba hapa alafu ametoka kitambi. Kweli au sio kweli? Mna vitambi wakati hela hamna. Haki ya Mungu. Yaani ukipiga sindano na taratibu zako zote zinaharibika. Nilikwenda kanisa moja, nimalizie nimpe shafu. Nilikwenda kanisa moja Kasese. Mnajua Kasese iko wapi? Uganda. Nikakuta mchungaji kwanza akaniambia, akaniangalia, akasema nakuona wewe kama Ustadh Mazinge. Nikaambia ni mimi mwenyewe, dunia nzima mimi nimeumbwa peke yangu, sifanani na mtu yoyote. Sasa nataka tukafanye mdahalo kanisani. Nikaambia sawa. Nikamuuliza lini? Akasema Jumapili. Akasema sawa. Jumapili tumekwenda, wakatangaziwa leo atakuwepo Ustadh Mazinge, shetani mkubwa yule, watakuja kufanya debate na nyinyi. Kwa hiyo kama nilivyokuambieni, msimfuate. Basi nimeingia mle, Nikaanza kupiga dibeti toka Adamu mpaka Mtume Muhammad. Nikawa naambia wote walikuwa ni Waislamu, wanafanya ibada, wanakwenda kuhiji, wanafanya hivi na nini na nini. Sasa kilichoniponza ni kusema kwamba Waislamu wanakwenda kuhiji, na Waislamu wa zamani wote walikwenda hija. Akaja akaninyang'anya maiki. Baba akasema, Ustaz Mazinge, kanisa limetulia. Yaani kazi yangu, yaani sisi kawaida yetu tunafanya debate makanisani. Wote hao hao, midahalo mikubwa mikubwa. Tunaongea na wakubwa wa mapasta wale, wakubwa kabisa, watu wana madigirii. Akaninyang'anya mic. Kanambia, umesema Yesu alikuwa Muislamu. Uislamu una nguzo ngapi? Nikamwambia Uislamu una nguzo 5. Akanambia ukiacha moja kati ya hizo, nikamwambia inategemea ni nguzo gani umeacha. Unaona nilivyokuwa na akili eh? Yaani mimi na akili, kabla hujauliza najua jibu lako litapatikana wapi. Akasema basi nataka mimi na kanisa langu wote tusilimu. Naomba haya kwenye Biblia, Yesu alikwenda kuhiji Maka. Yaani anataka aya kwenye Biblia, Yesu alikwenda kuhiji wapi? Maka. Wewe una, mimi ninayo. Haki ya Mungu H E E. Hao wote walijifundisha kwangu, hao Shafi, hao wote hao. Kaambia okay. Usinajua mimi ukiniuliza tunakuja haya 7:20 Mathayo. Wote wakafungua Biblia zao. Sijui nipige 9, wakafungua Biblia zao. Haki ya Mungu 9 imeingia. Wakafungua Biblia. Unajua Yesu anasemaje? Mnajua ni Yesu anasemaje? Yesu anasema mbweha wana mapango, ndege wana viota, lakini mimi sina hata pa kulala. Yesu anasema yeye kwa kulala hana. Nikamuuliza mchungaji, asiyekuwa na pa kulala ni maskini au tajiri? Akasema ni maskini. Nikasema Yesu ni Muislamu lakini ni maskini, hakuwahi kwenda hija. Allahu Akbar. Nenda Kasese kaulize, nenda Kasese kaulize. Usifanye mchezo. Fanye mchezo. Inshallah, kwa kuwa nimepewa dakika 10, mimi nataka nimkaribishe Ustaz Shafi na yeye aweze kuongea ili tuingie kwenye dua. Lakini ya mwisho, kabla ya kufunga, ya mwisho, tupendane Waislamu kwa Waislamu, tupendane Wakristo kwa Waislamu, nchi yetu ikae na amani, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie nchi nzima na dunia nzima, Mwenyezi Mungu alete amani duniani. Sema inshallah. Karibu Ustadh Shafi inshallah. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.